Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Ihefu Football Club, mchezo mwingine dume kweli kweli, mchezo ambao Simba Sports Club walihitaji kwenda kuzinduka ili kuweza kutengeneza confidence kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 20 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, dabi ya Kariakoo, mechi ambayo ilikuwa ni muhimu kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa ni wakati wa mashabiki wa Simba, kila mmoja ameanza kukiria kwamba Simba Sports Club ni timu mbovu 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 mno. Ni timu ambayo ukweli utabaki kwa ukweli, lakini uongo hauwezi kuendana na matumaini ambayo baadhi ya mashabiki watakuwa wakijipa moyo. Simba Sports Club tatizo lao sio kushambulia, sio kufunga, lakini sio kuzuia. Ukiangalia safu ya ulinzi ya Simba Sports Club wanavyotengeneza makosa, tazama ambavyo ni wepesi kuruhusu. Tumekuwa tukipiga kelele kwamba kila siku wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamekuwa na tatizo kwenye safu yao ya ulinzi. Imekuwa ni changamoto kubwa ambayo toka aingie kocha Abdak Benchika ni sasa ni kama imemshinda kuzuia Simba Sports Club kutokuruhusu mabao. Ni mwendelezo wa magoli kila siku, wameruhusu takribani mechi 4 mfululizo magoli. Wamefungwa na Ahly nyumbani na ugenini, wamefungwa dhidi ya Mashujaa Football Club, wameruhusu bao tena dhidi ya Singida ambao kwa sasa ni Black Stars Ihefu ambao wamepata bao kwenye kipindi cha kwanza Simba Sports Club, kitu ambacho kinazidi kutengeneza pressure kwenye benchi la ufundi, lakini pia pressure kwa wachezaji, lakini pia pressure kwa mashabiki, kwa sababu timu inaposhindwa kufunga, kitu cha kwanza inapaswa kuzuia ili isifungwe, lakini iwapo timu inaruhusu kufungwa, tayari hilo ni tatizo. Tazama sura ya Henock Inonga Baka Varane uwanjani, ni kabisa inaonyesha akili ipo Simba Sports Club, lakini anawaza kwingine. Mwili upo Simba Sports Club, lakini yeye anachokifikiria ni kitu kingine. Ni mchezaji ambaye anaonyesha kabisa sasa hayuko tayari kuipigania Simba Sports Club, lakini pia unatazama namna ambavyo mabeki ile back four ya Simba Sports Club inavyolindwa na viungo wa katikati, kwa maana ile namba 6 kiungo mkabaji anavyolinda back four, basi unatazama kabisa unafahamu Simba bado kuna tatizo kubwa, Simba bado kuna shida kubwa, Simba bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Kama wasipozinduka kwenye dirisha kubwa la usajili, wakasajili wachezaji ambao tayari wanahitaji kuja kuipambania Simba, lakini sio wachezaji ambao tayari wamekwisha kufanikiwa. Tazama namna ambavyo Fred Michel nafasi mbili kipindi cha kwanza anapoteza, unamkuta Saido Ntibazonkiza nafasi moja ya wazi anapoteza. Hao sio wachezaji ambao watakuja kuibeba Simba kwenye kipindi hiki ambacho ni kipindi kigumu kwa wekundu wa Msimbazi, kwenye kipindi hiki ambacho wanahitaji kuweza kupata matokeo ambayo yataweza kuwapa imani ya kufanya vizuri zaidi. Kumbuka msimu huu tayari wamekwisha kupoteza mataji takribani mawili. Walikuwa wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, wamefeli malengo ya kuingia nusu finali, lakini pia walikuwa wakishiriki kwenye CRDB Bank Federation Cup, wamefeli, wameishia 16 bora, na sasa kombe pekee ambalo wamebakisha la kushindania ni la NBC Premier League. Lakini kwa namna ambavyo Simba inacheza, kwa namna ambavyo wachezaji wanajitoa uwanjani ili kuweza kupata matokeo, unaonesha kabisa ya kwamba Simba hawezi kufikia malengo yao yale ambayo wameyalenga kwa msimu huu. Fred Michel ni mchezaji wa kawaida mno, kama ambavyo baadhi ya mashabiki wanasema hata ukienda Tandika utamkuta akicheza ndondo mchezaji kaliba ya Fred Michel. Ni ukweli usiopingika, lakini mashabiki wa Simba wanapaswa kuyapokea maoni na mawazo ambayo baadhi ya wachambuzi wanayatoa kwa Simba Sports Club na kuyachukulia na kuyafanyia kazi kile ambacho wanashauriwa. Ukweli Simba bado ina tatizo kubwa. Simba sasa hivi haitishi. Simba kila timu inatamani kucheza naye ili aweze kupata umaarufu, kwa sababu ukimfunga Simba ni rahisi kuwa maarufu na utajulikana zaidi. Ndio maana kila timu sasa hivi inatamani kucheza na Simba Sports Club. Misimu mitatu iliyopita nyuma ulikuwa ukisikia unakwenda kucheza na Simba, basi kazi yako timu pinzani wewe unakwenda kuzuia idadi ya magoli ya kufungwa, lakini sio tena kwenda kucheza ili uondoke na alama mbele ya Simba Sports Club, lakini unakwenda kucheza kuzuia ili kupunguza idadi ya kufungwa magoli mengi. Lakini kwa sasa kila timu inayoshiriki ligi kuu haina fear factor juu ya Simba Sports Club. Wanatamani hata kesho wakipangiwa na Simba wanajua kwamba tunakwenda kucheza na watu ambao ni level yetu, tunakwenda kucheza na watu ambao uhakika wa kuwafunga ni 50% kwetu, lakini pia ni 50% kwao.
Inakuwa ni rahisi kwa timu nyingi kuandaa mpango kazi wao vyema zaidi. Simba anakutana na Ihefu ambayo iko vyema zaidi, Ihefu ambayo ina wachezaji wenye quality. Tazama bao ambalo wamefunga Singida kwenye kipindi cha kwanza ambalo liliwatanguliza, miongoni mwa magoli bora kabisa. Amekwenda kukaba Chefondo Malone katikati, Inonga akafuata Elvis Rupia, akaikev akakutana nayo Duke Abuya, akamwacha Alisalum, akamwacha Chefondo Malone anagaragara chini, kisha akaweka mpira wavuni. Unaona kabisa kwamba kwenye safu ya ulinzi ya Simba, hapo ndipo natakiwa ujiulize, furubeki wa Simba Sports Club namba 2 alikuwa wapi? Shomari Kapombe, lakini pia Mohamed Hussein alikuwa wapi? Mpaka Simba wanafungwa bao la kwanza, tayari pale kati kulikuwa kuna mabeki wawili, kiungo mkabaji namba 6 hakuwepo, alikuwa eneo gani? Nani alipaswa kwenda kukava nafasi baada Enoki kutoka katikati kuja pembeni kuja kumsaidia fullback ambaye kuwa anaonekana alikuwa amepanda? Unaonyesha kabisa kwamba Simba bado muunganiko wa wachezaji uko chini, lakini pia kinachowaponza zaidi ni ile fighting spirit ya wachezaji ambao wanahitaji mafanikio ndani ya Simba. Unacheza na wazee kama Saido Ntibazonkiza ambao tayari mpira wamekwisha kumaliza kelele yao, mpira tayari wao mafanikio walioyapata inatosha. Kwa sasa wanacheza kuburudisha, kwa sasa wanacheza kutafuta pesa za mwisho mwisho waende wakale maisha nyumbani kwao. Unashindwa kuwaamini vijana ambao wana uchungu wa mafanikio, wana uchungu wa kutafuta matokeo, unakwenda kuwaamini wachezaji ambao ni useless uwanjani. Saido Ntibazonkiza kila siku coach Abda Benchika anamwamini, sijui huwa ana kitu gani cha zaidi ambacho kwa sasa anaweza kufanya zaidi ya kile ambacho vijana wadogo akina Ladack Juma Chasambi, Edwin Barua wako pale Simba wanachoweza kushindwa kufanya. Unashangaa kila siku Fred Michel anapewa nafasi, lakini bado kwenye matumizi ya nafasi yanakuwa ni madogo mno. Kwa hiyo basi Simba Sports Club kama wasipobadilika, basi huu unaweza ukawa ni miongoni mwa msimu ambao utakuwa wenye uchungu mkubwa kwa mashabiki wa Simba, na hata nafasi ya pili wanaweza wakaisikia kutokana kwamba mwenendo wa performance na namna ambavyo wanaruhusu magoli kila mchezo inaweza ikawawia vigumu kwenda kupambania ligi kuu ya Tanzania bara, na mwisho wa siku wakaambulia kuchukua kombe la ngao ya jamii peke yake.